Nilialikwa kwenye ufunguaji wa mafunzo ya walimu na watu wa NMB. Nikifika hapa ofisini kwangu pale nina barua zaidi ya 5 na zote zinatoka Babati mjini. Nafikiri moja tu ndio nimepata kutoka Hanang ya wananchi. Wanalalamika, wanaomba mkuu wa mkoa aingilie kati, watumishi wananyanyasika. Lakini ukisoma hiyo barua, kumbe kunyanyasika huko kwa watumishi na wakina mama ni wanakwenda kukopa mikopo inayowaumiza, alafu wakishatendwa wanakuja kwa serikali, mkuu wa mkoa tusaidie. Sasa mimi nikazungumza kwenye ule mkutano, nikawaambia hivi wanaokwenda kukopesha mikopo umiza hiyo, sijui kausha damu na nyingine ningehitaji sema hapa kunao. Nikawaambia pale, kwa sababu eneo kubwa la wanaokutwa na hiyo kadhia kwa kusema kweli ni walimu na watu wa idara ya afya. Nikawaambia, kwa nini mnakwenda huko? Mikopo ya kausha damu msiende, kwa sababu kimsingi inatesa kweli na wanawake wanaathirika haswa, wanaathirika kweli. Kikabebwa kile, mkuu wa mkoa amesema msiende kwenye kausha damu. Nimechapwa na nchi nzima. Ukisoma message zipo zaidi ya 15,000. Watanzania, Watanzania. Yeye anasema kwa sababu yeye ana kazi, ana kazi nzuri, anapewa mshahara. Hivi kweli? Hivi jamani, si kila mtu anaishi kulingana na kiwango chake, si ndivyo? Si hatulingani humu ndani, si ndivyo? Si ajabu wewe huna shida ambazo mimi ninazo, naomba nikuhakikishie. Si ajabu wewe unayesema kwamba unalipwa 5,000 huna shida ambazo mimi ninazo. Nyie mimi nina msalaba nyie. Na si ajabu ndio maana hata kunenepa sinenepi. Nina msalaba mzito ambao kama nilikuwa pale ningekopa mara 500 sasa hivi ningekuwa natembea na nguo mkononi. Lakini najikaza. Wakina mama tujikaze. Mambo mengine tunajidhalilisha sisi wenyewe. Tujikaze. Tuishi kulingana na uwezo wetu Mungu aliyotupangia. Ndio neema yako hiyo, kuna mwingine hana hiyo. Kwa nini tunajiendekeza? Unajiendekeza mwenyewe. Unakwenda unakuta janga, unakuja mkuu wa mkoa nisaidie. Hii serikali haisaidii watu. Wewe ulipokwenda kwenye kausha damu uliniaga. Sasa wataalamu wako hapa watawapitisha. Lakini maeneo mengine ambayo nimesema ni muhimu tukaambiana. Naomba niwaambie. Naomba niwaambie. Ukitaka kuanza kufanya jambo kubwa ni lazima mtazamo wako uwe mkubwa. Ukitaka kuanza kufanya jambo la kipekee ni lazima mtazamo wako uwe wa kipekee. Huwezi kuwaza hicho hicho na ukafanya hicho hicho, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hapa tunakubaliana leo tukutane saa 3 ndio ratiba. Mmekuja saa 6. Alafu kikao unasema yani mimi Mungu atabariki tu siku moja. Wewe ukishikwa shikamana, atabariki vipi? Utabarikiwa vipi wewe unalala mpaka saa 5? Malaika wenyewe hawalali, wanazunguka usiku kucha, hawafungi kope. Watu wenye hela zao hawalali, wewe umelala mpaka saa 5, huna habari. Uko tu nyatu nyatu, nyatu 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 nyatu. Hapa unakuja kulalamika. Wakina mama changamkeni. Si mmeona sasa na maokoto nimepata. Changamkeni. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mnamuona pale kwenye kideo kila siku. Mmeshawahi kuona siku ameenda kwenye kikao cha saa 5, yeye ameenda saa 7? Mmemuona? Mimi nimekuja kwenye mkoa huu, wanaonijua wanajua. Mimi mtu wa muda. Mimi saa 3 saa 3. Kwa sababu niko busy na mambo yangu mengi. Wakina mama tubadilike. Badilikeni, acheni makusudi. Nyinyi jambo la leo mlilijua. Kilichokufanya tangu saa 12 hujaamka nini? Ndio saa 12 hujaamka ni nini kama sio makusudi? Sasa naomba nikwambie, mtazamo wako na mawazo yako ndio umaskini wako Karagabao. Yaani mimi ndio nishawaambia, watu wa mada watakuja hapa. Hivi ninachokifanya nawaelekeza watu wa mada.
Watu wa